Naitwa Musa Rashidi Kazinyingi, ni mkufunzi Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha, lakini pia ni mmoja ni msimamizi katika hili banda hapa. Kwa hiyo vyuo hivi vya maendeleo ya jamii viko 8, viko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na vyuo hivi vinatoa kozi za maendeleo ya jamii, vyuo 6, na vyuo viwili vinatoa maendeleo ya jamii ufundi. Wao wana ufundi kabisa, ujenzi na mambo ya barabara. Kwa hiyo hivyo ndio vyuo vyetu. Sasa tupo hapa kwenye maonesho, lakini kama ulivyotangulia kuniuliza swali lako kwamba imekuwaje tumefika huku. Hivi vyuo viko chini ya wizara. Wizara ndiyo inayotengeneza mtaala. Wanatengeneza mtaala wanaopeleka NACTE, NACTE wakiupitisha sasa wanatuletea tuweze kutekeleza. Mwaka 2019 wizara yetu, vyuo viko muda mrefu, lakini kwa nini tumefika huu? Kwamba mwaka 2019 wizara ilipeleka agizo sasa kwenye vyuo vyake. Jamani, hivi vyuo vipo, lakini kuna mambo tunahitaji tufanye ili tuweze kwanza, moja, tuweze kutoa wahitimu ambao ni mahiri. Lakini jambo la pili, waweze kutatua changamoto za jamii angalau ile iliyozunguka vile vyuo. Kwa hiyo wakatuletea barua tuanzishe program tatu. Program ya kwanza inaitwa ushirikishwaji jamii. Ushirikishwaji jamii kwa nini? Kwa sababu kwenye masomo kule ndani kwenye mtaala kuna masomo ya ushirikishwaji jamii. Maendeleo ya jamii wanajifunza mbinu shirikishi, wanajifunza zile njia shirikishi, wanajifunza zana shirikishi ambazo zinaweza kuwafanya wanajamii waweze kushiriki kwenye maendeleo yao. Kwa hiyo hii program ya ushirikishaji jamii inatoa fursa kwa wanachuo kuhaulisha yale masomo ya darasani kuyapeleka kwenye vitendo. Wanatoka wanachuo na mwalimu wa somo lao. Kama wamejifunza resource mobilization, namna ya kupata rasilimali kwa ajili ya kutatua changamoto za jamii, lazima waende kwenye jamii kwa sababu jamii ina changamoto nyingi. Kwa hiyo tunaenda nayo kwenye jamii, wanafanya labda harambee, chini yetu tunawaona kama wakufunzi. Maana yake wakitoka pale wanajua kufanya harambee, lakini wakati huo wametatua changamoto ya jamii husika. Mfano, kuna taasisi moja ilikwenda kwenye kijiji chake cha mafunzo. Kule walikwenda kulikuwa hamna zahanati. Zahanati ilijengwa ilifika wakati fulani imekwama. Kwa hiyo wakafanya harambee, wakapata zile rasilimali za kumalizia ile zahanati, na leo ile zahanati inafanya kazi. Yaani watu wanatibiwa pale. Maana yake ni somo moja tu la hiyo. Lakini wanafanya masomo na mengine na mengine. Kwa hiyo masomo yote tunakwenda nayo kwenye jamii, utaona namna gani inavyokwenda. Kama wanajifunza usimamizi wa asasi zisizo za serikali, ni somo ambalo wanalisoma darasani, waende kwenye jamii wakaunde vile vikundi vya kijamii ambavyo ndio asasi zenyewe hizo, vile vikundi mpaka visajiliwe, kuvifanyia mafunzo, kuvijengea uwezo, maana yake wapate uwezo fulani wa jambo la kufanya, waunganishwe na halmashauri waweze kupata mkopo. Wakiwa wanaendelea kuzalisha, basi pale tumetatua, lakini wamejifunza masomo yao darasani, au sivyo? Kwa hiyo hiyo ndio program namba 1. Lakini program ya pili ni program ya wanagenzi, apprenticeship, kwamba hawa watu zamani unasikia ajira, tunataka uzoefu. Uzoefu mtu anaupata wapi? Kwa hiyo wizara ikaagiza hao watu wapelekwe kwenye uwanagenzi. Uwanagenzi una mambo mawili. Moja, mimi nimesoma maendeleo ya jamii au mwanachuo amesoma maendeleo ya jamii, lakini kwenye maendeleo ya jamii amesoma vitu vingi, anataka kubobea, kuwa mbobezi kwenye jambo fulani, labda uandishi wa ile miradi ya maendeleo. Kwa hiyo akituambia sisi, akishajisajili kuna utaratibu wake, anakuwa tunampeleka kwenye taasisi ambayo sasa pengine wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo kule sio kama alivyokuwa chuoni ataandika mara moja. Kule ataandika kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tunaamini miezi 6 na kuendelea atakuwa amebobea kwenye kile kitu. Unaona tunapokwenda, tunakwenda kwenye namna ya kutoa wahitimu ambao ni mahiri. Huyu mtu kwanza amesoma darasani, akiwa chuoni chini ya wakufunzi wake amekwenda kwenye jamii amefanya jambo linaloshikika. Wakati sasa baada ya hapo akaenda miezi 6 au zaidi kujifunza na ana cheti, yani cheti cha ziada cha ule. Kwa hiyo tumetoa watu mahiri. Lakini programu ya tatu ambayo iliagiza wizara iliagiza pale ni programu ya ubunifu. Kwa hiyo kila chuo kiliagizwa kuweka kituo cha ubunifu, tunaziita DICs, Digital Innovation Center. Kwa hiyo hizi DIC ni nini? Tunatengeneza utamaduni wa wanachuo wetu kuwa wabunifu. Sasa hapa tumewachukua, tumeenda nao kwenye jamii, tumefanya uchambuzi wa jamii, community analysis. Tukaona jamii ina matatizo kadhaa wa kadhaa. Mathalan, jamii ina utapiamlo. Kwa mikoa kama nyanda za juu Kusini, Iringa, si ndio hivyo? Mbeya. Unajiuliza Iringa wanazalisha chakula kwa wingi, lakini mbona wana utapiamlo? Huenda kuna tatizo pale. Kwa hiyo tukishachambua nao tunarudi. Kwa hiyo kuna wanachuo wengine wanafikiri kwa kibunifu, sasa tufanye nini ili hii tatizo liondoke? Wanakuja na mawazo yao. Mathalan, kuna wengine wamekuja, kuna wanachuo wamebuni draft lishe. Yaani wale wanajamii pengine wanakosa ule utaalamu wa kujua mtu ale mchanganyiko huu na huu na huu. Inawezekana asubuhi hadi jioni wanakula ugali tu. Kwa hiyo ili wajue ile makundi matano ya vyakula, kuna draft, mtu anacheza draft, lakini zile draft kete ukigeuza upande wa pili kuna yale makundi ya chakula. Atakayeshinda ni nani? Yule ataweza kupanga yale makundi matano ya chakula. Kwa ni ubunifu, eh?
Sawa.
Tunafikiri namna gani?
Labda unawezaje, kuna usemi unasema kwamba vijana ni wasumbufu.
Karibu.
Vijana ni wasumbufu, wakati mwingine inashindikana hata kutengeneza kujiorganize kwenye vikundi.
Ndio.
Kuna watu ambao sio wanavyuo, lakini kutokana na wao kupata zile forum wamekuwa ni watu ambao mnashirikiana nao.
Ndio. Mafunzo.
Mnawezaje kuishi nao hali ya kuwa bado ni vijana, lakini kwenye kundi lile ambalo inaonekana vijana ni wasumbufu?
Ndio. Ah, asante. Unajua sisi tunasoma maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni jamii kwa ujumla, maendeleo ya jamii kwa ujumla. Na kama unavyosema vijana ni wasumbufu, lakini unajua udhibiti wake ni kumfanya mtu kwanza kumtengeneza. Sisi tunafanya kanuni ya kwanza ya maendeleo ya jamii ni kubadili mtazamo wa watu. Mwanadamu yoyote huwa analifanya jambo akilipenda, na kama halipendi hawezi kulifanya. Kwa hiyo tunaweza tukawasingizia ni wasumbufu au tunaweza tukasema ni wasumbufu, lakini ni kwa sababu hawajajengewa utayari. Kwa hiyo hatua kwenye maendeleo ya jamii, kitu cha kwanza, kanuni ya kwanza ni kubadili mtazamo wa mwanajamii, awe na mtazamo wa kimaendeleo. Ukienda kwenye jamii mathalan, hata kama ni mfadhili, unaenda unaambia tunawajengea kisima, hali ya kuwa yeye hana mtazamo chanya na kile kisima. Unaweza wewe ukajenga kaja kabomoa, huyo huyo kijana unayosema msumbufu. Lakini kama umembadili, yani akaelewa, na ikiwezekana yeye ndio aone kwamba yeye ndio tatizo lake. Akiona ni tatizo lake kweli, mimi nahitaji kupiga hatua hapa ninapoishi, sio penyewe, anakwenda vizuri. Mathalan hiyo unaozungumza, tumefanya utafiti, taasisi yetu moja ilifanya utafiti kwa ajili ya kuona ile hali ya kipato. Ukiangalia wastani wa kipato kwa kaya, kwa mtu ni shilingi 1333. Sasa kuna mbinu inakwenda kule kwenye jamii, tunakwenda tunazungumza nao, tunawachefua, tunawachechemua, sema triggering, tunawachefua kwamba unamwambia kama unaishi kwa wastani wa shilingi 1333, wewe unaishi kwenye umasikini uliopitukia. Maana yake automatic wewe ni ombaomba. Hakuna mtu anayekubali kufikia huko. Kwa sasa huyo atakuwa mtulivu. Ah, kama niko hapa nifanye nini? Ndio tunakwenda sasa kwenye utaalamu, tunapanga naye, anataka nini, tunakwenda nao.